Bwana, niko na ALLY KAMWE, mchezo ambao umetoka kutamatika kwa Yanga kushinda goli 1-0. Hongera kwa matokeo. Mechi ya 4 mfululizo unamfunga Simba Sports Club. Upi ubora wa Yanga?
Ishatoka kwenye mechi kaka. Ishakuwa mtu na mteja wake. Ishavuka level ya kwenye mechi. Ni mtu na mteja wake.
Kwamba wewe na Simba ni mtu na mteja wake.
Mtu na mteja wake.
Performance yao haiwatishi.
Ipi shehe?
Hii ya kupata goli dakika za jioni.
Hii ya kucheza kama kumbi kumbi hiyo. Hamna madhara yote kaka. Timu ya kawaida. Alafu mwaka huu ndo wana timu mbovu kuliko mwaka jana.
Ile supu ya Jumapili.
Tofauti ya mwaka jana mwaka huu. Mwaka huu wameongeza watu wa kuwasifia kwenye ubovu wao. Lakini mwaka huu wana timu mbovu kuliko mwaka jana.
Unazungumziaje bato ya Ateba na Bacca?
Bacca hajawahi kuwa na bato na wachezaji wa kawaida kama hawa kabisa. Ni mchezaji wa kawaida sana ambaye ukiona mshambuliaji anatanguliza mdomo kabla ya mguu, hujue hana mali. Washambuliaji wazuri duniani wanatanguliza mguu afu mdomo unafuata. Ulimuona Fiston Kalala Mayele alikuwa anatanguliza mguu kwanza alafu anatamba baadaye. Ukiona mtu anatamba kabla mguu upo nje, hujue hamna kitu. Anatafuta kutrend.
Kila mwana Simba analalamika Kayoko amewabeba.
Na sisi tunawaomba mechi ijayo mwamuzi wa katikati awe Ahmed Ally, kibendera wa kwanza awe mwenyekiti wa timu, kibendera wa pili awe mwenyekiti wa bodi, alafu tucheze.
Hii inamaanisha nini?
Na hii mechi waitoe hapa waipeleke Bunju.
Kivipi?
Si kule ambako wataona wao kuna haki.
Sasa kwa nini mashabiki wa Simba waseme baada ya kufungwa leo ligi basi?
Ah, ligi bado.
Wanasema ubingwa basi.
Hapana hawa. Ligi bado. Ligi bado. Bana Maboko alisemaje?
Mama Boko aliongea mengi bwana.
Eh?
Aliongea mengi sana.
Maboko jua ni mama yangu na alipotea muda mrefu. Na mimi jana nikamwambia Maboko leo usije uwanjani. Nilimwambia usije uwanjani kwa sababu mimi nimeshaona vitu vingi. Nyie mnaenda kufa. Yaani leo kimsingi kwenye hii miaka mitatu hawa jamaa leo ndo walijiandaa kweli kweli. Yaani kila ambacho wako nacho wamekishika walikirusha leo. Lakini Mungu amejalia imekuwa siku yetu nzuri na sisi kama wanayanga, mimi natamka leo rasmi. Najivunia sana sana uwepo wa viongozi wangu ambao niko nao. Engineer Hersi Said, makamu wetu wa Rais Arafat Haji na wajumbe. Alafu mwisho wa siku yule Ghalib Said Mohamed GSM wame play part kubwa sana kwenye ushindi wa leo. Sana ndugu yangu. Hawa watu walikuja na kila aina ya mpango kazi. Mpango kazi wa mwisho tumeutegua 9 usiku jana, kuda dadeki.
Pango?
9 usiku mpango kazi wao tumeutegua 9 usiku. Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu Engineer Hersi Said.
Bwana, hiyo supu vipi?
Kesho asubuhi saa 12 supu na ng'ombe kama 20 pale Jangwani. Ng'ombe kama 20 na Yanga wakinisikia kupitia na nyewe Crown si wadau, leteni ng'ombe pia watu wanywe.
Sasa sisi tunahusika nini na ushindi wenu?
Ni wadau pia wa michezo, leteni pale ng'ombe watu wanywe.
Bwana, shukrani sana.
Mwijaku alisemaje?
Alisema ataacha kazi.
Ha?
Ataacha kazi.
Mimi nataka nikupe kodi ya mwisho ndugu yangu. Waelewe hawa panyarodi. Waelewe vizuri.
Wakina nani au Panyarodi?
Hawa panyarodi ambao tumewakanda leo, wanatakiwa waelewe vizuri. Mwindaji mzuri hawindi na kelele. Mwindaji anapiga kelele akiwa anarudi na lindo lake. Ukiona mwindaji anapiga kelele huko akiwa anaenda, hamna kitu huko. Mwindaji mzuri anapiga kelele wakati anarudi, ndio kama sisi. Tunapiga kelele muda ambao tayari mali iko hapa point 3, tunaondoka majumbani kupumzika.
Kwa wewe umemuinda.
Ukiona kelele mwindaji anapiga kelele, huyo muoga. Ndio hivyo kwa wale. Wapiga sana kelele. Uoga mtupu. Hamna kitu anachokiona. Mbungi imepigwa leo hapa.
Alafu
Hawa she ni wateja wetu rasmi.
bwana, kile kiwango kilichoonyeshwa na Diarra nasikia amewasili leo asubuhi.
Diarra amewasili asubuhi, amewasili saa 8 mchana. Saa 9 ilikuwa, saa 9. Na gari hii ndio ilienda kumpokea.
Ya leo. Ya leo ya jana.
Ya leo she mchana. Gari hii ndio imeenda kumpokea airport na amefanya mazoezi humu ndani.
Yaani masaa mawili kabla ya mchezo.
Tukalaza siti nyuma, akawa anarushiwa mpira na dereva uongo, akawa anadaka.
Kamwe.
Kweli sio utani.
Hii Noah.
Hii Noah amepokea Diarra leo, akawa anadaka pap, anadaka pap, anadaka pap. Watu walifanya vitu vizito ndugu yangu. Vizito walihangaika.
Sasa kama kiwango kile ndo kafanya mazoezi yake.
Sio mazoezi hayo, kafanya mazoezi kwenye Noah. Top goalkeeper. Alafu unamweka yule mtu kama bisi aruka ruka yule anatemea mpira chini. Kudadadeki. Hawa sisi tutawashona, tutawashona hawa. Unajua sasa hivi ndugu yangu tulichokiamua sisi kama Yanga. Hawa sasa hivi hawa Simba hawa. Tunawafanya kama mtu anapopika chapati. Jua chapati inapopikwa chapati?
Chapati na sukumu.
Ehe, hapana. Chapati inapopikwa inapikwa kwa kuunguzwa. Alafu inaunguzwa kwanza chini. Ikianza kutoa harufu inachimbwa hivi. Alafu inarushwa inageuzwa. Inaunguzwa pia na juu. Ikishaungua juu ikianza kunuka, mpishi mzuri anapiga mafuta. Unaipiga mafuta ili isinase. Alafu chapati juu haipikwi kama ubwabwa. Chapati inapikwa kwa kutomaswa juu tap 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 tap, ndo hawa. Kwa hiyo tutawafanya kama chapati. Kila tunapokutana nao Ni chini tunaunguza, tunaunguza juu. Tukiona wanaanza kunuka, tunapiga wese baba.
Afu hii mvua ni ya nani?
Waseme wao, sina kuamini vitu vya hovyo. Yaani wao ndio wanakuamini vitu vya hovyo. Wanaamini vitu vingi vya hovyo kwamba mvua ikinyesha wanashinda. Mvua ya kwanza ulikula 5, mvua ya pili wameachia hapa. Afu leo ujue tumefurahi kwa sababu gani? Leo tumewaonyesha kile kimoko ambacho kilikuwa wanasema wenzao tucheze vizuri. Kile kimoko ndio tumewaonyesha wao. Sasa kawaulizeni, tulete ndimu?
Bwana asante sana.
Ah, ndimu zije? Tusaidie kuuliza bana.
Ndimu na chumvi au ndimu?
Kimoko tayari. Ndimu zije? Udadadeki.
Bwana,
Bwana Ibrahim Bacca, Dickson Job walichokifanya leo ni kumnini mtu wamemzunguka yule mtoto, wakawa wanamuinda kulia na kushoto. Yaani wamempiga mande. Alafu mande hii ya leo ni mande ambayo wataalamu huwa wanafungua dirisha la kuwa wazi watu washuhudie. Pap, akawa anazungukwa hivi.
lakini kuna kitu cha tofauti, ujue zikija dabi Max azungumzwagi sana.
Max ni mchezaji pekee wa Yanga ambaye wakienda hawa kwenye mambo yao hawamuonagi, wana namba 7 tu. Wakiibuka Chachibwe wanamkuta hapa. Haleluya. Amen. Max anaibuka kamba. Yaani wakiweza kuzika wengine wote, Max Church Boy anawaambia haleluya. Watu amen. Wewe kumbe upo kamba.
Bwana asante sana.
Bwana karibuni supu kesho.
Asante, tutakaribia.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.